Bado ni msanii wa Tunda Man?
Mimi Tunda Man ni mtu ambaye yupo kwenye maisha yangu kila siku kwa sababu ni yani yupo kwenye management yangu, umeelewa? Na ni mtu ambaye ni mshauri mkubwa, ni kama kakaangu mlezi. So ni kakaangu mlezi yani. Ni mtu ambaye yani amenitoa kwa sababu ameanza kutangia mimi sina ndevu. Yani Tunda Man mimi tangia mimi sina ndevu, niko dogo. Umeona hicho kitu kanilea yeye kuhusu masuala ya muziki, kukutana sio na wengine wakina Mese, wakina Dogo Janja, wakina Madii, wakina nani, wakina yani wengi, yani wasanii sijui nikwambia wasanii wote wengi sana ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hicho wote kanikutanisha wakina Babu Tale, umeona hicho kitu. Kwa hiyo yani nadhani amejenga kitu kikubwa sana katika muziki wangu. Kwa hiyo yani yeye hata kama kuna watu wapo ambao wamenichukua hapa sasa hivi ndio bado wanatia fedha, lakini yeye yupo.
E bana, tupo kipande cha Tabata, mahali ambapo pekee kuna kuliwa bata. Bata inaliwa Tabata, na kama unakutana na msanii ambaye anaishi Tabata au yupo maeneo ya Tabata, maana yake kuna jambo linaenda kwa happen, au huyo mtu ni mkubwa kisanaa. Sasa hivi unasema Tabata ni nchi. Hivi unakubaliana mtu akisema Tabata ni nchi?
Bwana, nakubaliana nao kwa sababu unajua kila kitu kinapatikana huko.
Au sio?
Tabata sasa hivi ni kubwa sana, ukisikia Tabata kwa Alabata ni hatari sana. Mwenyewe ukija Tabata nadhani utaenjoy, utakuwa utoki, unaweza kufungiwa ndani kabisa.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe kwanza ulikuwa ndani yani.
Hamna, mimi sikuwa ndani. Lakini Tabata ni hatari sana. Watoto ni hatari.
E bwana, tupo na Sharara hapa, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na moja kati ya wasanii ambao wamefanya show kubwa. Unajua show kubwa inabidi iwe na watu wengi, na show kubwa inabidi watu uimbe nao, na wewe ulifanikiwa ukifanya hiko mwaka jana 2024 ulifanya show pale ya Simba Day na ulikiwasha yani. Hivi moment ya wewe ukiwasha kwenye uwanja wa kwa Mkapa na watu vile wanakubali ngoma yako ulijisikiaje?
Cha kwanza mi ni always ni mtu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata nafasi yenyewe hiyo kuipata ni mimi, kwamba mimi nilikuwa nafanya kitu lakini nikasema bwana, nafanya kitu kizuri watu wakipende, cha kwanza. Kwa hiyo nilivyopata hiyo bahati ya kufanya iko kitu na watu wakakipenda kikatrendi kwenye mitandao ya kijamii, na pia nikatafutwa na watu wa Simba wakanipa ile show. Cha kwanza nilisema pale ninapoingia lazima watu wanihakikishe wananifurahia na wanafurahi kitu gani ambacho nakifanya. Kwa hiyo watu jinsi pale nilipokuwa naimba pale sijui hivi na hivi wanavyokuwa wanaitikia, nikasema yani mimi mwenyewe kwanza niko pwani tu nashangaa, yani nasema ni furaha inazidi kuwa kubwa na pia nazidi kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo ile moment kiukweli kwenye maisha yangu ni kama imeniwekea alama fulani na imeniwekea ukubwa katika muziki wangu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, it's a big blessing for me.
Kwa hiyo baada ya pale kutoka na kibunda cha maana, ni pesa maana ingia mfukoni.
Baada ya pale kama kawaida kibunda muhimu, si unajua tena Simba timu kubwa, Simba timu ina mafanikio makubwa, Simba ni timu ambayo ina fedha, mwenyewe hicho kitu ni
Wali kununua yani.
show lazima ulipwe. Yaani ukiingia pale kwenye Simba Day basi lazima kibunda kiwepo mezani kwa bwana, umeitwa kwenye show, umejipanga hivi, kama utakuwa na madansa show yako itakuwa hivi, ndio maana kuna rehearsal, kuna nini. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, na pia kuna viongozi, watu wamependa show yako, watu wengi watakufahamu kupitia hicho. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nimevipata kupitia Simba. Yaani vitu vingi sana.
Sawa bwana, Simba inafahamika kwa kutoa fedha nyingi kwa watu. Hata zamani nakumbuka Diamond Platnumz alifanya show na wana Simba, lakini baadaye akahamia upande mwingine wa pili. Sasa wewe kupitia ukurasa wako umesema kwamba wewe ni Simba damu, yani mpaka kufa kwako. Umeandika mwenyewe, yani wewe ni Simba. Sasa kinatoka kibunda kutoka upande wa pili, watu wanaingia biashara na wewe bwana, kuna fedha hii hapa. Simba ilikulipa shilingi ngapi kwani?
Unajua siku zote masuala ya malipo ni vitu ambavyo fulani ambavyo huwezi kuvitaja mbele ya hadhara. Si unajua tena kuna vijicho, kuna watu wengine hivyo. Kwa hiyo ni masuala ya kimkataba zaidi ambayo yako ndani ya mkataba. Lakini ile alilonipa ni nzuri ambayo imetosha kabisa katika mahitaji yangu ya show na mahitaji yangu ya vitu vingine. Management pia iliona bwana inatosha, akasema bwana it's good. Na pia mimi ni mwana Simba, kwa hiyo nikasema ni kitu kizuri kwangu mimi. Kwa hiyo hela walonilipa kila kitu ni siri yangu. Kwa sababu nikitaja itakuwa noma.
Sawa, kwa hiyo ikitokea ofa upande wa pili kwa washikaji wale manjano njano akisema bwana tunamwekea hela Sharara hapa anakuja, unafanyaje? Unaenda au ndio Simba damu mwingi yani unabaki huko huko ulipo?
Hilo swali haliwezekani. Kwa Sharara Boy, hilo swali haliwezekani.
Wanakuja Yanga wanaweka milioni 100 hapa.
Hilo swala haliwezekani kwa sababu je, nikwambie kitu kimoja? Yaani mimi Simba hata kama nitaenda nitakuwa Yanga, lakini sidhani, yani Simba mimi, yani nikwambia Simba mimi kwanza ndoto yangu nyingine kubwa ni kuja kuwa hata msemaji wa Simba, kuwa mtu fulani katika ile Simba. Achia mbali na mziki. Mziki ni kitu ambacho kinanipeleka kuwa mtu fulani, lakini ile kufanya kazi Simba ni dream yangu pia. Yaani kufanya kazi Simba na kuhakikisha kama ile timu inafanya vizuri katika kipindi ambacho mimi nafanya kazi, inaweza labda nikawa katika kitengo fulani, kitengo chochote ambacho kitaunganisha nguvu kwa pamoja, tutafika mbali zaidi. Basi mimi natamani siku niwe katika moja ya historia ya mwanachama wa Simba ambaye alihusika katika mafanikio katika miaka fulani, kipindi fulani, mchango wake alihusika katika mchango fulani, sio tu katika ushabiki, katika kufanyia kazi Simba. Hiyo ni moja dream yangu.
Okay. Kwa ile hatujamaliza, kwa tutegemee Sharara siku moja naye anashika kipaza pale, anasema mlete mzungu, mlete mzungu, au sio?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah itakuwa hivyo.
Bana, fresh sana. Hivi karibuni umetoa ngoma yako na inaitwa Nikupe. Ngoma fulani ambayo nimeona challenge ni za wadada wengi. Yaani wadada sura nzuri tu zinatambaa kwenye Instagram yako. Na sijui wanaume hawafanyi hizo challenge, lakini wadada ni wengi. Ngoma yako ni kali sana, umetunga vizuri, umesikiliza. So huu ni ujio mwingine wa Sharara au tegemee Sharara yule yule ambaye tulikuwa tumemzoea tangu kipindi kile na hii style yake bado anaenda nayo?
Mziki ni kila siku unabadilika, ndio maana unaona mimi kuna nyimbo ambayo nimetoa si I believe in ja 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 ja, ile nyimbo ambayo alikuja akacomment Barnaba katika page yangu ya Instagram, na mimi uzuri sifutagi vitu Instagram, kwa kila kitu kipo. Akaja akacomment Barnaba, akacomment watu wengi, na nyimbo ambayo pia ilienda viral huko katika ma playlist Clouds FM, si wapi media nyingi. Kwa hiyo ni nyimbo ni ile ni Afrobeat. Nikaja naimba kwenye Simba, naimba Singeli. Mwenyewe hicho kitu eh? Hapo naimba Singeli kwenye Simba. Sio kama unajua zile hivyo. Mwenyewe hicho kitu eh. Alafu nakuja pia naimba mziki kama nataka nikupe baby, nataka nikupe surprise nikuge baby. Ni miziki ya mitatu tofauti. Kule nimeimba Afrobeat ambayo ni kama Niger music changana na Bongo Flava. Nikaja nikaimba nikupe ambayo hiyo ni kama zuku ambayo ni ya kisasa, ni zuku ambayo fulani nataka nikupe zuku kompa fulani.
Yeah.
Alafu ni kwenye Simba naimba Singeli. Naimba Singeli, mwenyewe hicho kitu eh. Mwenyeelewa? Kwa ni miziki mitatu tofauti. Kwa hiyo yani muda wote niko katika kuangalia ladha na mziki gani ambao naweza kuwapa mafans wangu au mashabiki wa mziki mzuri wakaenjoy. Kwa hiyo niko katika kutengeneza mziki mzuri na kwenda kwa wakati zaidi.
Okay. Sawa.
Umeelewa? Yep.
Kwa hiyo Nikupe hii tutegemee inaingia kwenye unajua wasanii sasa wanafanya vitu vingi, albums, EPs, mtu anachia ngoma yake moja. Kwa hiyo tutegemee hii ni moja kati ya ngoma ambazo zitakuja kwenye EP au album ambayo huenda sisi hatujui, labda nataka kutusanua hapa kuhusiana na muziki wako, labda kuna album ama EP umeiandaa.
Cha kwanza na nini? Cha kwanza na EP ambayo hiyo itakuja kwenye mwaka EP, na pia na album ambayo naiandaa. Album hiyo itakuwa nashirikisha wasanii wengi wa kimataifa, umeelewa? Wasanii kutoka Kenya, wengine kutoka Uganda, macelebrity wengine kutoka labda Nigeria. Itakuwa katika kutafuta hizo collab kubwa ili mradi albamu yangu ipate kushiba, na wengine kutoka Tanzania, umeelewa? Na nitachanganya aina muziki, naweza nikaimba na kina Mzee wa Bwax au kina Dulla Makabila, nikachanganya muziki pia ili mradi albamu ipate kushiba na watu waweze kupata mix ya kila aina ya muziki. Ndio albamu yangu nataka iwe hivyo.
Unajua ukisema Nigeria unajua kuna watu wanashtuka. Nigeria kuna wasanii wakubwa au wasanii ambao sisi ndo wao tunawasikia, au wasanii wa Kenya ndo tunawasikia, au kuna wasanii ambao wewe labda ndo unawafahamu afu watu wengine labda wanataka kufanya surprise.
Yani Nigeria wasanii wako wengi. Umeelewa? Wapo wasanii wengi, na always katika kufanya kazi na wa Nigeria kuna kitu kimoja. Cha kwanza ni namna ya uchaguzi wa sound yako. Cha pili, una watu gani katika management yako ambao wanaweza wakawa wanatuma zile taarifa zako kwa bwana, mimi tunahitaji kufanya kazi na nyie, vipi process zenu zikoje?
Yeah.
Umeelewa hicho kitu eh? Mtu anakuambia process zangu ziko hivi ziko hivi. Kwa hiyo kwa mimi hapa, kwa wasimamizi ambao pia wanafanya nao kazi, wana RPM na OBT Muziki, wako katika hiyo michakato tayari ishafanyika, michakato ya kwa bwana tunafanya hivi, sasa hivi tutafanya hivi. Kwa hiyo EP ipo, yani iko tayari.
Mwenyewe hicho kitu. Lakini album ni vitu ambavyo pia tunavifanyia process mradi tupate hizo collab. Lakini album collab ya Kenya tayari nadhani soon tu nitakuwa nishawajulisha mashabiki zangu kwa bwana na collab hii na collab hii na collab hii na collab hii inshallah.
Hivi kwa faida ya watazamaji, mtu anatoa EP, tunaona wasanii wengi wanatoa EP hapa karibuni. Wasanii ni wengi wanafanya EP, albums, na watu wanakuwa wanajiuliza hivi wasanii wanapata faida gani kwenye hizi EPs ama albums? Ukiwa kama msanii, kwa faida ya watazamaji ambao hawajui nyinyi mnapataje faida kwenye EPs au albums hizi, nyinyi mnaingizaje faida yenu kwenye maandalizi mazima ya EP mpaka inatoka na ngoma zako unazifanya, faida inakuja kwenye upande gani?
Faida ya kwenye EP cha kwanza inakuja katika kustream. Kadi mtu anavyostream katika mitandao ya kijamii, kwenye Boomplay, kwenye wapi, kwenye Audiomack, Spotify, sisi tunapata hela. Mwenyewe hicho kitu. Muziki unaingiza sana kwenye digital platform kwa sasa hivi.
Yeah.
Kingine pia album hiyo album au EP inaweza kanunuliwa pia na kuna makampuni kibao, kuna 1RPM, kuna Empire, kuna makampuni kibao ambayo yananunua album, kuna Boomplay, mwenyewe hicho kitu unaweza kawauzia wakakupa hela na pia wao wakahusika katika kuifanyia promotion na kuirank.
Bana Sharara, tunajua mwaka 2021 ilitoka moja ya kibao kikali kinaitwa Hayaeleweki, na ngoma ambayo ulifanya na Tunda Man ni ngoma ilienda town sana, mkaenda kwenye mamedia kuitambulisha. Tunda alisema ni msanii wake, na watu wakasema okay, sasa tuone Tunda Man, tunajua kazi yake iko vipi, na wewe ni msanii kama msanii wa Tunda Man. Sasa watu wakasema okay, ngoja tuone sasa. Sasa hivi bado ni msanii wa Tunda Man?
Mimi Tunda Man ni mtu ambaye yupo kwenye maisha yangu kila siku kwa sababu ni yani yupo kwenye management yangu, umeelewa? Na ni mtu ambaye ni mshauri mkubwa, ni kama kakaangu mlezi. So ni kakaangu mlezi yani. Ni mtu ambaye yani amenitoa kwa sababu ameanza kutangia mimi sina ndevu. Yani Tunda Man mimi tangia mimi sina ndevu, niko dogo. Umeona hicho kitu ikanilea yeye kuhusu masuala ya muziki, kukutana sio na wengine wakina Mesen, wakina Dogo Janja, wakina Madii, wakina nani, wakina yani wengi, yani wasanii sijui nikwambia wasanii wote wengi sana ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hicho wote kanikutanisha wakina Babu Tale, mwenye hicho kitu. Kwa yani nadhani amejenga kitu kikubwa sana katika muziki wangu. Kwa hiyo yani yeye hata kama kuna watu wapo ambao wamenichukua hapa sasa hivi ndio bado wanatia fedha, lakini yeye yupo katika management. Yaani siwezi kusaini hiyo mikataba, sio nini na nini, kila kitu siwezi kusaini bila yeye kujua kama mdogo wangu anapoenda hivi hapa sehemu sahihi, kwa sababu pia mwenyewe pia kipindi cha kati kuna majukumu mengi, lakini still bado tuko pamoja na yeye. Mimi siwezi kupita hata mwezi sijaonana naye.
Lakini sio meneja wako.
Meneja hata mwanzo hakuwa meneja yangu. Yeye ni mtu ambaye anaenda na afford.
Kwa hiyo ile kusema kwenye interviews kwamba huyu ni msanii wangu alitupiga na kitu kizito.
No. Yaani ni msanii wake, lakini yeye anaweza akawa ni mimi ni msanii wake, lakini kuna watu wengine wananisimamia. Umeelewa? Yaani mimi si msanii wake, sawa.
Inakuwaje? Ngoja, meneja anasimamia msanii na haki za msanii.
Kwani Diamond tuchukulie mfano. Diamond msanii wake si D-Voice. Lakini D-Voice si ana meneja yake. Au Rayvanny si kwa meneja yake Mama Kamefaki sijui.
Lakini wapo kwenye record label ya nani?
Ya nani? Ya Diamond, si ndivyo? Sasa na mimi hapa mwenye hicho kitu, na mimi hapa niko katika tuseme katika management ambayo na Tunda anaijua na yeye anajua mimi niko sehemu gani, anajua kila kitu, kwa sababu kwa kipindi kile sawa niko chini yake, lakini kwa kipindi hiki hapa niko katika watu ambao mwenyewe pia ame agree kabisa kama bwana, mdogo wangu sawa, hii ni another step kwako wewe, ni kitu ambacho ni kizuri, mwenyewe hicho kitu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivi, tukafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na yeye mwenyewe pia ni watu ambao walikuja wakamuomba yeye kama bwana hivi na hivi, bwana tuangalie tunapush vipi kwa upande huu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina na yeye kwa sababu alikuwa na mambo mengi, kwa hiyo tukawa tumekubaliana, kwa hiyo ni kila kitu kiko sawa. Kwa
Ukabaki tu kwa brother yani, ila sio tena meneja.
hiyo ukisema meneja sasa hata mwanzo wa kuwa meneja, ujue meneja ni meneja, ujue ni
Kwani ukiwa msanii wa mtu yule mtu ambaye anakusimamia unamuita nani?
mtu ambaye anakusimamia. Kuna meneja afu kuna boss, ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo alikuwa boss.
Yeye alikopo bosi mwenyewe hicho kitu kwamba Sharara na leo kuna interview, ananipitia mtaani, tunaenda interview, tuna hivi Sharara hivi na hivi na hivi, nguo swala la nguo nini na nini, basi hivi na hivi, kuna mtu anakuletea hapa hivi na hivi. Yeye alikuwa ni boss.
Sawa, bosi ambaye anasimamia vitu vyako. Kwa Kiingereza tunasema ana manage.
Kwa Kiingereza?
Ana manage vitu vyako, ratiba, mavazi, kila kitu.
Lakini kuna mtu ambaye anashughulikia vitu, yeye ni kama ni financial.
Yeye ni financial.
Kwenye financial yeye ndo anatoa.
Alikuwa ana manage kwenye financial. Maana ni manager wa financial.
Kabisa.
Kwa hiyo alikuwa ni manager.
Sasa ukisema tu manager sasa ni bosi, sasa manager. Huyo manager ni mtu ambaye anasimamia adabu. Yaani manager mimi nachojua manager ni mtu ambaye anasimamia. Umeelewa? Hicho.